Hii ndo hali halisi katika mtaa wa Mtakuja. Ni wananchi wengi ambao wapo eneo hili ambapo kuna ajali ya moto imetokea. Kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, eneo hili ni wananchi wa Mtakuja ambao wamejitokeza kwa wingi eneo hili kuhakikisha wanakuwa kwa pamoja katika hali zote zilizojitokeza, mpenzi mtazamaji. Lakini tunaambiwa katika ajali hii ya moto kuna vifo viwili vimetokea vya watoto, hivyo tutazungumza na wananchi wa eneo hili wajaribu kutujuza nini kimetokea na chanzo cha moto na kwa kiasi gani ambavyo wameweza kujitahidi kuhakikisha ili jambo wanakabiliana nalo kuhakikisha wanauzima huo moto. Hivyo tutazungumza na wananchi wa eneo hili watuambie kipi chanzo cha moto huu. Tulia basi na wewe bwana.
Sema poleni sana tena sana. Watoto wetu wamekufa kifo ambacho ni kigumu, ni kigumu sana kwao. Yaani watoto wamekufa kwa kutapatapa, lakini wakakosa msaada wa kuokolewa. Lakini kipekee niwashukuru sana jeshi la polisi, niwashukuru sana watu wa zimamoto, niwashukuru viongozi wengine walioshiriki, na niwashukuru wananchi kipekee kwa moyo mliouonyesha wa kutaka kuokoa roho za hawa watoto, lakini Mungu hakupenda, imeshindikana. Lakini hili janga ni kubwa, ningewaomba kwa sababu ni msiba umeingia ghafla, ikiwezekana baada ya matangazo tuweke sahani hapa ili tujiandae kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamepata janga hili. Lakini kipekee nimkaribishe msemaji wa polisi, kama atakuwa na neno la kusema aweze kusema na wananchi hawa.
Tunaenda kupiga na kuja, natakiwa ukae eneo ambalo tunaweza tukafika. Kwa mfano, tulivyotoka kule, mmetuambia mtakuja karibu na shule ya msingi, tulifika pale, ilistahili mtu awepo pale kitu pale kibao cha shule ya msingi anatuelekeza ni njia ipi tunakoelekea. Kwa sababu maeneo yote sio kwamba zimamoto wanapafahamu. Kwa leo tumecheka pale njiani tunatafuta uelekeo ni upi, hakuna wa kutuongoza. Kwa hiyo tunaomba tupo ushirikiano kuanzia ponti hadi eneo la tukio. Poleni sana wana, mtakuja.